Whether kuna digitali, kuna teknolojia au kuna maisha ya kule vijijini kwenye vumbi, hakuna hata umeme.
Amina. Nitasoma. Enyi waume wapendeni wake zenu
Enyi waume wapendeni wake zenu
kama Kristo naye alivyonipenda kanisa,
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa
akajitoa kwa ajili yake.
akajitoa kwa kanuni ya kwanza ni upendo. Sasa kila mara anapofundisha huwa anasema wanawake hawapendi. Sasa sijui mwandishi unasemaje hapo, au nimekupiga nyundo ya ghafla? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanawake hawapendi, ila ukisoma kikanuni wanaopenda ni wanaume. Kwa nini? Kwa sababu Mungu moyo wa mwanamke alivyoumba, ameumba kupenda kitu fulani, lakini mwanaume anapenda mtu jinsi alivyo. Kuna tofauti kubwa, tutaongea somo hilo wakati mwingine, lakini mimi naongea kikanuni.
Amina.
Kwa la kwanza, kanuni kubwa ni mwanaume kumpenda mke, na natural, wala haina maswali. Upendo wa mwanaume huwa hauonekani, huwa hauna mambamba. Hivi mambamba ni nini? Hauna maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwandishi leo umeamua kutoshirikiana na mimi.
Hapana.
Kwa hiyo haina kelele nyingi, lakini wenzetu Mungu amewapa neema, kuna kitu cha kwao ambao Bwana amewapa, nitakielezea kwa upana.
Ndiyo.
Sasa hapa ninaongea kuhusu upendo ukiwa ni tabia katika swala zima la ndoa.
Amina.
Sasa usichanganye na philos, usichanganye, naongea kuhusu wala agape, ninaongea kuhusu upendo katika eros. Sasa kidogo hilo ni shule nyingine, tutaiongea wakati mwingine.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Kwa hiyo ninakwenda tuende mbele. Anasema kwa msingi wa kwanza wa ndoa ni upendo. Na tumetakiwa kupendana. Sasa kuna ule upendo wa philos, upendo wa agape. Bwana Yesu asifiwe. Ambao Bwana Yesu anasema kwamba umpende kama nafsi yako.
Amen.
Ile nani, baba na mama, mtoto na mjukuu, nani na nani, ni upendo ambao mwanadamu amepewa. Hata wanyama wanapendana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa naongea kuhusu upendo kwa mantiki ya ndoa, upendo kwa mantiki ya mahusiano.
Amina.
Kwa naomba unielewe.
Amen.
Naongea kuhusu eros kind of marriage, of love. Nataka tuiweke sawa kwa sababu inawezekana nikiiweka katika namna nyingine itashindwa kueleweka kwa urahisi.
Amina.
Tuendelee. Mstari wa 26.
Mstari wa 26. Neno la Mungu linasema ili makusudi yalitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika. Tuendelee 27.
Anasema apate kujiletea kanisa tukufu lisilo la ila
Apate kujiletea kanisa kutukufu lisilo na ila wala kunyanzi
wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mwaa.
wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Sasa ndio tafsiri ya kawaida tu.
Ndiyo,
Hapa mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anaelezea kuhusu kanisa, lakini alikuwa anafananisha na upendo wa nini? Wa ndoa.
wa ndoa.
Ukiangalia mstari wa 25 anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Sasa anakuja mstari wa 26 anaeleza alilipenda vipi kanisa, ambao mwanaume unatakiwa umpende mke wako. Ina maana inabidi uweze kumtakasa. Kumtakasa maana yake nini? Kumtakasa maana yake kwamba kumuondolea maumivu, kumuondolea shida. Lakini la pili, kulisafisha kwa maji katika neno. Lakini lingine anasema kwamba ili aliletee kanisa lenye utukufu, mwanamke lazima awe na utukufu, awe nimetunzwa, anahitaji malezi. Sasa sitaki kwenda huko kwa sababu somo hili ni pana kidogo, nataka kuelezea kanuni za ndoa. Kwa ya kwanza ni upendo ambao ni ya mwanaume. Tuendelee. Anasema na ile lisilo tukufu, lisilo na hila wala kunyanzi wala lolote kama, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Sasa tutaliongelea somo kwa upana wakati mwingine tutakapoongea kuhusu namna ya kuweza kujenga upendo katika ndoa. Leo naongea kuhusu ndoa, uchumba, ndoa na ulimwengu wa kidigitali. Uchumba, ndoa na ulimwengu wa kidigitali. Mstari wa 28.
Neno la Mungu linasema vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Mstari wa 29. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote,
Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitenda kanisa.
bali huilisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitenda kanisa.
Endelea.
Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
Kwa sababu hiyo, mtu atamwacha baba yake na mama yake,
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe,
ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
au wawili watakuwa mwili mmoja.
Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Siri hiyo ni kubwa. Mimi nanena habari ya kanisa na Kristo.
Lakini kila mtu apende
Lakini kila mtu ampende
mke wake kama nafsi yake,
mke wake kama nafsi yake mwenyewe,
wala mke asikose
wala mke asikose
kumstahi mumewe.
kumstahi mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni kubwa nne.
Amen.
Kanuni ya kwanza nimekuambia ni upendo, ambayo imetelezwa moja kwa moja kwa wanaume.
Upendo.
Sijasema mimi. Sasa kuna watu wanapenda kushambulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Napenda nijiami mapema. Maandiko yamesema hivyo na imeeleza kwa upana namna gani mwanaume aweze kumpenda mke wake.
Ndiyo. Amina.
Ya pili imeeleza kuhusu kuachia familia. Mnapoingia mke na mume, mnaingia katika mwili mmoja.
Mmoja.
Ndio maana tunasema ndoa ya Kikristo haiwezi kuvunjika, kwa sababu kama uvunjike basi tunaukata mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unautenganishaje? Unaanzia wapi? Unatoa wapi? Kwa hiyo tunasema habari za kuacha. Kuacha, mtu anamwacha baba yake na mama yake. Hajakwambia mke wala mume pale, amekwambia hivyo, mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, au wawili, mke na mume watakuwa mwili mmoja.
Ndiyo. Na mama yake na mkewe. Mmoja.
Sasa hiyo ni kanuni ya tatu. Ya pili ni kuacha, ambapo kuna watu mpaka leo wameoa au wameolewa bado wanamuita baba na mama kuja kwenye, sio kwamba kuwakaribisha kama watu ambao wanakuja kutembelea ndoa, no, kuwaita kama ndio watu ambao ni sehemu ya ndoa ile. Unatengeneza taifa lingine pale. Sasa hilo tutaliongea pia kwa upande mmoja.
Amina. Mmoja.
Sasa hapo napo ni somo pana, tutaliangalia kwa marefu yake wakati mwingine, lakini kifupi ni kwamba katika ndoa hakuna kificho, kwamba hii simu ya kwangu, hii ya kwako, hii mambo ya kusema sijui privacy, sawa, sheria ziko hivyo, lakini kama umeoana Kikristo, hayo mambo ni ya dunia zaidi. Kwa hiyo tunaposema katika mambo, tuna maana kwamba kama mmeamua kuishi katika misingi ya Kikristo, kwa sababu misingi ya kisheria sio kwamba lazima iwe ya Kikristo, haimaanishi usifate sheria, ila nenda beyond the law.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana Yesu anasema kwamba mtu ambaye hana sheria moyoni mwake na upendo anakuwa juu ya sheria.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu mambo yote ya sheria anakuwa amesha yatimiliza. Kwa ndicho nachokiongea jioni ya leo. Kwa kusema sijui simu ya kwangu usiiguse, sijui usiangalie, mpendwa katika Bwana, hao ni mashetani. Wala sikudanganye mtu, hiyo ni kanuni ya mwili mmoja. La mwisho, nimekwambia kanuni ziko ngapi? Ndugu msikilizaji, nimesema ngapi?
Zipo. Nasema zipo kanuni kuu.
Kanuni nne. Wewe utakuwa umelala na wewe.
Hapana.
Ya kwanza nimesema ni nini? Mtu kumbushane kidogo na msikilizaji.
Upendo.
Kumbe upo. Ya pili tumesema nini?
Ya pili tumesema kuacha.
Kuacha. Ya tatu tumesema nini? Mwili mmoja.
Mwili mmoja.
Zinahitaji maelezo makubwa, lakini kwa sababu sio somo la leo, nilitaka tukumbushane.
Ndiyo.
Ya mwisho ni ile ambayo imeandikwa katika mstari wa 31. Hebu msikiliza, ndugu mtangazaji, naomba nisaidie kusoma hii kama tuone kama unaweza kuipata na wewe.
Waefeso
Hiyo hiyo 5:31.
inasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha.
5:33 samahani.
33 wanasema, lakini kila mtu ampende mke wake
Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe.
kama nafsi yake mwenyewe,
Hapo ndio penye tatizo kubwa, tutaliongea baadaye.
wala mke asikose kumstahi mumewe.
Wala mke asikose kumsitai mumewe. Anataka kufanya nini hapo? Anaongelea kuhusu reverence of husband. Reverence maana yake nini? Heshima, kumweka juu, revere. Ndio maana wengine tunatumia mataito ya reverend. Watu wengine wanachukia kwa sababu ina maana utukufu, ina maana heshima kubwa unaweza kumpa mtu, revere, a revered person. Unamwona kama ni sehemu ya Mungu kwa sababu alianza Kristo, inakuja mume, anakuja mke. Hiyo ndio structure ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Cha msingi sana, ndoa ina kanuni nne zisizobadilika.
Whether tunaongea habari za kijijini kwenye manyasi au tunaongea mji wa Dar es Salaam wenye teknolojia ambayo imejaa kote. Msingi haubadiliki. Huku juu waweza kuweka fashion yoyote, lakini msingi unabaki kuwa ni msingi. Kwa pamoja na teknolojia lazima tuangalie, je, hii misingi minne ya ndoa bado ipo? Cha kwanza ni upendo, cha pili ni kuachana, cha tatu ni swala zima la kuwa kitu kimoja, na mwisho kuachana na maana kuacha familia yako. La nne la mwisho ni mwanamke kuweza kumstahi mumewe. Sasa hebu tuache hivi katika, tuongee hivi viwili tu, upendo na star. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hebu tuviangalie kwa undani. Je, hivi vitu katika ulimwengu wa teke linalokujia, katika ulimwengu wa digitali, vina nafasi ile ile au kuna kitu kimeweza kuleta matatizo? Mpendwa katika Bwana, ndoa ni hekima.
Ndio.
Hakuna ndoa inaweza kutembea bila hekima. Na moja ya hekima za msingi sana ni hekima ya ulimi, maneno, matamko unaweza kuyasema kwa mwenzako. Ndio maana mtumishi wa Mungu Yakobo katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 12, hatutasoma, anasema ulimi ni kama sumu, ni kiungo cha hatari kuliko viungo vyote duniani. Kwenye ndoa hiyo ni changamoto kubwa. Ni muhimu sana watu wakawa na hekima ya namna ya kuweza kuishi wakizuia ulimi katika kipindi cha teknolojia. Sasa nisikilize kwa makini, tunafanyeje? Mpendwa katika Bwana, ndoa yoyote inajengwa kwa misingi ya kuaminiana, inajengwa kwa misingi ya mawasiliano na inajengwa kwa misingi ya mapenzi. Bila hivyo inaweza kuwa ndoa ngumu sana. Kuaminiana, mawasiliano na mapenzi. Sasa usipoweka kitu gani cha kwanza kabla ya katika maeneo hayo, ukichukulia ulimwengu wa digitali ambao umeingia sasa hivi, unaleta matatizo makubwa kupita kiasi. Lazima kwanza tutambue teknolojia imeleta mabadiliko makubwa kwenye ndoa. Sikuwahi kufikiri siku moja tu tunaweza kufanya mapenzi kwa kutumiana message. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo mambo hayo yapo. Leo mtu anaweza kuwa amekaa na wewe mnaongea chumbani, au mwanaume au mwanamke. Kukaribisha kama kutakuwa na maswali kabla hatujaenda katika sehemu ya mwisho ya kipindi chetu siku ya leo.
Asante sana mtumishi. Mpendwa msikilizaji wa Radio Success, nichukue nafasi hii kukukaribisha sana katika kipindi hiki ambapo kwa wakati huu tunaelekea mwisho kuhitimisha somo letu, lakini pia somo letu tunahitimisha kwa maswali mbalimbali kutoka kwa wasikilizaji. Kwa hiyo wasiliana nasi na kutuma ujumbe wako wa maswali ama kupiga simu kabisa nambari 0678666335, 0678666335, 0678666335, 0678666335. Mungu akubariki sana kwa wakati huu. Naomba tuweze kupata wimbo kidogo na baadaye utatuma kwa simu nambari 0678666335, 0678666335. Karibu mtumishi wa Mungu uweze kuendelea.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Sasa hem, twende tukae chini sasa kidogo barazani, kwa sababu nilikuwa naongea kwa ujumla wake.
Ndio.
Nianze kijana ambaye unategemea kuwa na ndoa.
Ndio.
Ukiendelea kwa makini, nimekuambia misingi ya ndoa haibadiliki katika uchumba na hata baada ya uchumba na ndoa inabaki ile ile, ambayo ni swala la upendo na ustawi. Haya mengine tutaeleza kwa upana tutakapokuwa na nafasi.
Amen.
Sasa unapoingilia digitali katika uchumba, kinacholeta matatizo makubwa ambayo nimekutana na vijana wengi wakijaribu kulalamika ni swala zima hapatikani.
Siku nzima anitafuti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona amelala usiku bila kunitumia message? Ina maana yuko na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na visingizio visipokoma vinakuwa na ukweli ndani yake. Oh, unajua simu yangu iliharibika, ili screen sijui ilifanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua screen protector ilipasuka.
Amen.
Kwa simu ndio ilipasuka au screen protector. Sasa kuna uongo ambao ni mgumu wakati mwingine, lakini ndio unakuta vitu kama hivi vinaendelea. Kwa teknolojia imesababisha kuwa na changamoto kubwa. Kwa ni lazima kuweka mipaka namna gani ya teknolojia ambayo ni ya muhimu sana, kwa sababu zamani sisi wakati tunaoa au tunachumbia ilibidi umtafutie sehemu binti, hata mkae kanisani kwa mchungaji au uende mkakae kanisani sehemu ambayo imetulia.
Ndio.
Sasa leo unampigia tu simu na kuongea mambo yenu yote mkamaliza. Kwa hiyo sasa hivi simu imesaidia sana kupunguza hata courtship. Baada ya kusema unatoka out au nini, waweza kuongea kwa simu. Lakini naomba nikwambie siri. Hakuna mawasiliano mwanadamu unaweza kumuelewa bila kwa kutumia simu. Kwa sababu kutumia simu anaweza kuficha vitu vingi ambavyo havionekani. Ndio maana kuna watu wanaonekana siku hizi kwenye simu. Unajua social media imetusaidia ukweli, nani uhalisia. Mtu yuko na mwanaume mwingine au mwanamke mwingine huku anaongea na mpenzi wake wala hana mashaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anamwambia mwenzake tulia, yuko na bibi mkubwa amenipigia simu hapa. Sasa hebu imagine uongo ambao unaweza kuwepo ukiamini kwamba unaongea na mwenzako, lakini yule mtu mwingine ambaye amekosa uaminifu, mwingine anasikiliza kila kitu. Lakini ndio maana hata katika courtship usipende sana kuona kama maamuzi yako yafanye kwa kutumia social media. Nakumbuka mtu mmoja alikutana na mtu kwenye digital platform ya masuala ya ndoa. Siku amekwenda kukutana naye mwenyewe anayemsema, yaani hata 5% hazifanani na zile kinachoonekana kwenye social media. Kwa pamoja na umuhimu wa kutumia social media kwa ajili ya kutengeneza mahusiano, jitahidi kuweza kufika kukutana kwa macho kwa macho.
Kwa macho.
Ni muhimu sana. Lakini pia kuna vitabia utaviona. Kuna mtu anakunja mdomo kushoto kila saa akiongea. Sasa ukiwa kwenye social media utamuona wapi? Wewe utajua yuko sawa, kumbe mwenzako ndio yuko hivyo tena. Lakini utaweza kuona zile cues, kwa sababu sauti inadanganya. Mimi napoongea hapo hujui nacheka, hujui nimenuna, hujui nimekasirika, hujui nafanya nini, kwa sababu natumia network ya kompyuta. Na unaweza kusema labda upige simu. Siku hizi unaweza kutengeneza picha ukazitengeneza baadaye. Unaongea na mtu unadhani unaongea naye, kumbe sio yeye. Lakini kuna mambo mengi yamejificha nyuma ya pazia. Kwa la kwanza ni lazima muaminiane. La pili, lazima utengeneze mazingira ya mipaka.
Ndio.
Kuna mambo gani yanahitaji social media? Lazima kuwe na kuna, kabla hujafika hatua kusema yes I do, yes I do kwa mwanaume au kwa mwanamke, lazima ufanye evaluation ya kutosha. Lakini unapokutana na mtu pia, ngoja nikwambie kitu cha ajabu. Wewe umeanza uchumba na mtu anatumia simu. Ukiongea yuko kwenye simu, anaongea yuko na simu yake pembeni. Unamlindia chakula kwenye hoteli au mnakaa sehemu, mmekaa sehemu mnakula, mnaongea, yeye yuko na simu tu, anatabasamu tu. Unategemea kwenye ndoa ataacha hiyo simu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna boundaries lazima uziseti. Lakini pia unaweza kukuta mwanaume kila saa yuko na simu. Sija nikaongea sana kuhusu wanawake kwa sababu naongea kama mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Mtangazaji, inabidi walinde kina dada na kina mama. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo pia ukishaona tabia hiyo imeanza, wanasema kama katika mti mbichi, mti mkavu wanaweza kufanya hivi. Je, ukiwa wakati mti mbichi wanaweza kufanya hivi. Je, ukiwa mkavu? Je, ukishaolewa? Je, umeshakaa ndani ya nyumba? Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Lakini pia ninajua kuna siri za kina dada na kina kaka wengi ambao wanachumbia watu hata 20 kwa simu moja. Bwana Yesu asifiwe. Na wote alipokuwa smart anaweza kuwajibu perfectly.
Amina.
Au message moja anatuma asubuhi good morning, anatuma kwa wanaume watatu au kwa wanawake watatu, hana wasiwasi. Na wote anaweza kuwa control. Sasa kwa wanaume inawashinda, kina dada ndio na uwezo mkubwa kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wenzetu wamepewa neema ya kuwa multitasking, lakini wanaume wengi lazima utafumwa, lazima utaonekana hujui unachokifanya.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuweka mipaka, na unapoenda deep kumwelewa mtu, jaribu kuwa na mahusiano ya karibu zaidi kuliko kutumia simu.
Amina.
Na watu wengi ambao nimeona wakifunga ndoa mikoa mbalimbali, lakini kwa sababu walifunga ndoa kwa kutumia simu na kile kiherehere cha kutaka kwamba wafunge ndoa, wakashindwa kujizuia kusubiri waweze kujifunza zaidi, wameenda kuoa madudu, wamekutana na vituko, wameshindwa kuelewa wanakwenda wapi, na wameshaingia kwenye shimo, hakuna wa kuwatoa. Wokovu ulishaachwa siku nyingi, kwa sababu Tabia ya moyo wa mwanadamu wakati mwingine anapokuwa amepitia katika changamoto kama hizo, ana revolt. Kurevolt maana yake anaanza kufanya mambo ambayo ni uasi kwa Mungu na kwa mwanadamu. Mtu mmoja juzi akanipigia simu, mchungaji, Mungu amenifanyia hivyo mimi. Biblia inasema kwamba maarifa ni muhimu sana. Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Kwa katika uchumba digitali imekuwa ni changamoto kuweza kujua uhakika na uhalisia wa mtu, lakini pia mtu anaweza kutuma picha ambazo amefanyia photo editing, na unapokuja kukaa ndani unasikia huko wenzetu huko siku hizi unaweza kutengeneza mpaka shape, si ndio? Unatengeneza mpaka sura, ukitaka sura yote ile. Kwa dunia imekuwa ni tofauti sana na hizo editing zinatumia picha, send me your photo. Kosa kubwa sana hilo. I want to see you, nataka nikuone. Photo ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi naongea vijana, nawaambia tu muwe makini, sawa, muhimu sana, kwa sababu vile vitu vinakuwa vinachezewa na vitu vingi sana.
Amen.
Lakini kwa upande pia baada ya ndoa sasa, kama nilivyokuambia, lazima kuwe na mipaka ya maeneo ya kutumia simu ndani ya ndoa. Nimeshakutana na mwanaume ambaye analalamika na mwanamke mwingine ambaye analalamika. Jamaa akiamka usiku wa manane yuko na simu. Sio kama anafanya biashara, anajua mwenyewe anachat. Na ndio maana anaondoka chumbani anaenda kukaa sebuleni. Anafanya nini sebuleni? Lakini pia naomba nikwambie kitu cha aibu. Pornografia imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. 74% ya wanaume wenye ndoa wanatumia pornografia. 64% ya wanawake wenye ndoa wanatumia pornografia kwa ajili ya kujidhihirisha kimapenzi. Je, wewe kama Mkristo unaweza kuponyaje na hilo? Ni hatari kubwa. Na naomba nikwambie, ile kitu kishashika akili, ndoa imekwisha habari. Ndio maana nikakuta watu fulani wananiambia, mchungaji, hivi ukishaoa au kuolewa ukiangalia mikanda ya ex ni sawa? Nikamwambia, mpendwa katika Bwana, kwa nini usimwangalie mwenzako? Uko kwenye ex unataka kuangalia nini? Unajua uongo kudanganyana tu, sikubali bwana. Ni muhimu sana kujua huyu mwenzako si huyo hapo unayemwona original OG. Sasa angalia hizo tengeneza picha huko unatudanganya. Achana nayo hiyo ujinga huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amua kuwa real na natural. Hayo mengine achana na yanaharibu kichwa. Na naomba nikwambie, watu wengi walioangalia mikanda ya X, asilimia kubwa kwa tafiti ambazo zimefanyika, zaidi ya 54% walipoangalia mikanda ya X na wake zao na waume zao walitoka nje ya ndoa. Naomba nikwambie, walipoangalia mikanda ya X na waume zao na wake zao walitoka nje ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu ile kitu inakwenda kula akili na umefungua mlango wa shetani. Ngoja nikwambie, unachokiangalia pale ule mkanda wa Yesu ambao umeokoka, kuna maroho gani yako nyuma? Kwa kila mkanda wa X kuna roho. Kwa hiyo unaziona kama watu wanafanya mambo yao, unafanya nini, unaangalia, tunasema unaangalia fashion. Ndio maana unaanza kujifunza kwanza kula, unakuwa nini wanasema, unakuwa nini? Unakula vitu ambavyo havitaki kuliwa. Unafanya mambo ambayo hayapaswi. Nimalizie sehemu ya mwisho. Labda tupate kawimbo hata kadogo tu, alafu twende tukapate swali.
Amina.
Kunaanza kuwa na swali au tuendelee?
Kuna swali?
Basi kabla tujaenda kwenye swali, ili nimalizie kabisa maswali mwishoni, nimalizie sehemu ya mwisho. Mpendwa katika Bwana, kwa kumalizia somo la leo lilikuwa linaitwa uchumba, ndoa na digitali, au madhara ya digitali, au madhara ya digitali katika uchumba hadi ndoa.
Amina.
Sasa sehemu ya mwisho ni kwamba digitali inaweza kutumika vizuri sana kwa ajili ya kuomba pamoja. Mwaweza kuwa mbali, mwaweza kuwa mko pamoja, digitali inarahisisha mambo. Kwa hiyo hebu itumie nafasi ya digitali kwa ajili ya kuweza kuwa na muda wa kuomba pamoja. Unajua, haijalishi ni nini, maombi yana nguvu. Maombi yana nguvu kujenga uchumba, maombi yana nguvu kujenga ndoa. Kabla ya mambo yote, dua na sala vifanyike. Sasa kuna mtu mmoja alinichekesha akasema kabla ya kufanya tendo la ndoa wanapiga kwanza magoti kumwomba Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa sijui mimi sikusendi huko, hiyo sio sehemu yangu. Lakini jambo jema pia, wala sio dhambi, wala sio kosa. Lakini siwezi kuambia kwamba ni lazima sana. Hiyo mimi mwenyewe sijui kama inakuwepo kwa mtu mwingine. Lakini kitu kikubwa ni kwamba teknolojia itumike, lakini mnapokuwa pamoja, kuna mtu mmoja akasema hawezi kuomba bila kuweka mziki wa kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwisha habari yake.
Amen.
Kwa sababu siku teknolojia ikiondoka anamwacha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijijengee tabia ya kuitegemea teknolojia kupita kiasi.
Hata kama hakuna, ikibidi zima simu, zima kila kitu, weka pembeni, mnaanza kuomba. Siku hizi nimesikia watu wengine wanampigia simu, naomba na mke wangu. Sasa wewe ulikuwa unaomba, unaweza kuchukua simu na kuwaje? Yaani umeshakuwa mtumwa kiasi hiyo, umekuwa addicted mpaka huwezi kuomba bila simu yako, bila kupokea simu. Weka mbali, ndio mipaka nayoisema.
Amina.
Unapofika wakati wa kuomba kama familia, pigeni magoti pamoja, muombe mambo ambayo mnataka Mungu ayafanye kwa ajili ya nyumba yenu. Hilo nalo ni la msingi sana. Mwisho wa siku, mambo haya ni magumu, yanahitaji hekima ya Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana, kama kitabu cha Yakobo 1:5 kinavyosema, mtu kuona amepungukiwa hekima muombe Mungu, naye humpa mtu huru bure kabisa, wala hakuna masharti, bila upendeleo, utapewa hekima. Mungu akubariki sana. Nipate sasa maswali moja mawili, kwa sababu muda wetu pia umetupa mpaka, na ikibidi mengine tuyajibu kipindi kinachokuja kwa kuanzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante.
Amina. Swali letu la kwanza linatoka kwa msikilizaji wetu Gloria, anasema kwamba ikitokea mume au mke ameanguka katika dhambi, mwenza wake afanye nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Swali hilo gumu, lakini naomba nikwambie, Biblia inasema wazi kwamba uzinzi usitajwe kamwe katikati yenu, wala uchafu wa aina yoyote, wala dhambi ya aina yoyote.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mmoja kama amka katika dhambi, mimi nasema hivi, kwenye ndoa hakuna dhambi haisamehewi. Kama Mungu anasamehe dhambi, je, nini ambacho hakiwezi kusamehewa? Na lazima uangalie katika picha kubwa. Wewe kama ni baba au ni mama, una watoto. Huyu leo ambao unasema labda nitamtimua, nitamfukuza, imeshatokea. Unajua kama lijatokea ni swala lingine, lakini limeshatokea tayari, mwenzako ameanguka kwenye dhambi. Cha kwanza, kama yuko tayari kutubu, haijawa dhambi ya mauti, kwa sababu nimekutana na watu wana dhambi ya mauti. Dhambi ya mauti maana yake mtu ameanguka kwenye dhambi na ameamua kuishi katika dhambi. Nafikiri unanielewa. Wengine wamehama nyumbani, wengine wamepangishia nyumba ndogo nyumba zao, wengine wameenda kukaa na wanawake huko wakimwacha mke wake nyumbani.
Amina.
Hiyo sasa ni swala lingine. Lakini ile ya kwamba tu imetokea tatizo ambalo limetokea ambalo sio zuri sana, kwa sababu hakuna mtu anapenda dhambi, lakini naomba nikwambie, msamaha kama mtu yuko tayari kutubu asamehewe, na rudini katika hali ya kawaida na kusiwe na kisasi. Ila unapotubu manake unaacha, sio unatubu unarudia tena kwenye dhambi. Sasa kama ni dhambi ya mauti ambao mtu ameamua kuishi katika dhambi, ameacha kabisa msalaba na Kristo, hiyo ni swala lingine.
Ndiyo.
Na mwisho ni lazima tujiulize, kwa nini mwenzangu ameanguka kwenye dhambi? Kuna nini mimi simtimizii? Kwa sababu tunapoenda kwenye counseling katika maeneo kama hayo, unakuta mwanamke ameamua kumnyima unyumba mmewe kwa miaka zaidi ya miwili. Unakuta mwanaume ameishiwa nguvu za kiume. Sasa inabidi kutibu tatizo baada ya kukimbilia kusema ni dhambi au sio dhambi, ili kuondokana na hilo itakamaki litajirudia, ili kuondokana nalo kabisa. Lakini kwa kifupi, dhambi sio nzuri na inaharibu ndoa. Sasa kuna watu wanasema, unajua Yesu alisema eti mtengane. Hakuna kitu kama hicho. Eti mwachane. Hakuna kitu kama hicho. Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu, hakuna dhambi, hakuna kitu kinaweza kutenganisha ndoa.
Asikitenganishe.
Sasa hiyo ni swala lako binafsi.
Amina, shukrani sana. Swali la pili linatoka kwa msikilizaji Rachel, anatuambia kwamba ni nini nafasi ya msamaha katika ndoa ya Kikristo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa yoyote ya Kikristo, Bwana Yesu anasema mtu akikukosea msamehe mara ngapi?
Ndiyo. Msamehe 7 mara 70.
Mara mbili, eh?
Yeah.
Mara tatu, mara nne, 7 mara 70 inakuwa ngapi?
Mara 70.
490. Du, simshakuwa wazee hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kigumu ni pale ambapo mtu ameamua kutomba msamaha.
Amina. Ndiyo.
Naomba unielewe, kuna mambo mawili. Mtu kwa hiari yake anaamua kutoomba msamaha, anaamua kuwa arrogant na dhambi ambayo ameifanya. Hilo sasa ni hatua nyingine, hiyo inaitwa dhambi ya mauti. Hiyo ni mauti, amekufa. Lakini kama kuna mtu atagundulika na atagundua, anajuta, anatubu kwa dhambi aliyoifanya, naomba nikwambie ni muhimu kusamehe. Lakini ni muhimu kwa watu ambao ni wanandoa, mkapime, mkajiangalia afya zenu, kwa sababu haya mambo yanahitaji elimu ya ziada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina. Swali letu jingine natoka kwa msikilizaji Gloria, anatuambia je, kusali pamoja kuna nafasi gani katika kudumisha ndoa?
Kama kuna kitu ambacho napenda niwasisitize wanandoa ni kusali pamoja.
Ndiyo.
Kwa nini? Kwa sababu msingi wa ndoa mwanzilishi wake ni nani?
Mungu.
Ni Mungu.
Na kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 2, Mungu alikuwa anawatembelea Adamu na Eva. Unaposema kutembelewa na Mungu, inawezekana tulikuwa tunaona picha katika kitabu cha Biblia, lakini kutembelewa na Mungu maana yake mnakuwa pamoja kwenda kumuomba Mungu. Sasa sio akashangaa hawajaenda kumuomba Mungu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akauliza Adamu, Adamu, where are you?
Amina.
Alikuwa muone. Kwa hiyo yule ambaye ni mwanzilishi wa ndoa, ni jambo la msingi mkiwa siku moja mko pamoja, hata kwa njia ya simu, kutengeneza utaratibu wa kuomba pamoja asubuhi na kuomba pamoja jioni. Unatengeneza ndoa ambayo inakuwa ni ngumu kuliko jiwe.
Amina. Shukrani sana katika siku hii ya leo. Maswali yetu yanaishia hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ndugu msikilizaji, naomba ni kushukuru sana kwa ajili ya muda na hata kuweza kusikiliza kipindi hiki.
Amen.
Na kama unaweza kuwa na swali la ziada, basi unaweza kuendelea kutuma, tutakujibu katika kipindi kinachokuja. Tutakuwa na kipindi kingine kinachofuata wiki ijayo, na tutaangalia bado mambo ya kidigitali kwa sababu ni magumu sana. Tutaenda kwa ndani kidogo kwenye misingi ya ndoa na mambo ya kidigitali, na kila msingi tunaugusa vipi kwenye masuala ya kidigitali.
Amen.
Ninaomba Mungu akupe neema. Kutana tena ni saa 12 kamili mpaka saa 1 kamili usiku. Naitwa Mchungaji Sako Mayrick, niko Zinje kwa Zuzu, Dodoma, na ndipo ambapo studio zetu pia zipo na kanisa. Na kama Mungu akikupa neema, karibu sana utembelee, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu.
Amina. Shukrani sana mtumishi wa Mungu, lakini pia nichukue nafasi hii kukushukuru sana mpendwa msikilizaji wa Radio Success kwa kuungana pamoja nasi katika kipindi hiki, kipindi cha vijana na ndoa. Nikushukuru sana mpendwa kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi ama kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia simu nambari 0678666335, 0678666335. Nikukaribishe sana katika vipindi mbalimbali katika redio yetu ya Success, ambapo Bwana akikupatia neema tuweze kuungana kwa pamoja katika kutangaza Injili ya Yesu na kuweza kuhubiri, maana maandiko yanasema nendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe kwa namna yoyote ile, haijalishi kwa kupitia redio, kuonana ana kwa ana, vyovyote vile, lakini kikubwa Injili inaweza kumfikia yule anayehitaji kwa wakati wake. Basi mpendwa, nikushukuru sana kwa kuungana pamoja nasi katika kipindi hiki. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mwema pamoja na usikilizaji mwema. Endelea kufuatilia Radio Success. Kwa wewe ambaye bado hujapata redio hii, inapatikana Google, ukiandika Success Radio basi utaungana pamoja nasi katika kipindi chetu ni Radio Success to Dar es Salaam, Tanzania. Basi utakuwa pamoja nasi katika vipindi vyetu vya kila siku hapa hapa redioni. Mungu akubariki sana mpendwa, nikutakie usikilizaji mwema.